Kwanza hamna kitu huwa sipendagi kama kusikia management. Kuna watu wanasemaga management ya Linah. Linah hakuwa na amenisign. Linah alikuwa ni ambaye tulikuwa tunafanya kazi chini ya Dropouts, ambao ni familia yangu. Yaani ile ni familia yangu mimi, ambao naweza kusema mimi pia ni mwanzilishi wa kampuni, japokuwa Tanzania huwa harespektiwi mtu aliyetoa wazo, anaheshimika mtu anayetoa hela. Hiyo ndio problem ya TZ. Sasa mkataba uliisha na sio kitu kibaya pia kwa mkataba kuisha na kuanza maisha mengine, kwa sababu mimi ni mwanamuziki pia. Ile kampuni inaweza hata ile kampuni imenisaini mimi na Linah, lakini kama mimi siingizi au Linah ingizi, mimi na Linah tunaweza tukatoka, tukatolewa, wakasaini mtu mwingine na maisha yao yakaendelea, kwamba kampuni itakuwa miaka 100 na wewe msanii ni unapita tu. Unajua it's like kama hii Bongo5 alianzisha, yani hii Bongo5 ni mtu tunachukulia ni mtu, sisi ni mtu ambaye anajitegemea, ana maisha yake, anakaa kwenye nyumba ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo wewe unakuja kufanya kazi, utakuja, utakaa, utaondoka, utamwacha huyu Bongo5 ataendelea kuwepo. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Mkataba umeisha na mimi kuna vipengele nilikuwa sijaridhishwa navyo kwenye kazi yangu, nilikuwa naona kuna vitu haviendi sawa, nikaona naweza tu nikaacha hii kampuni ikaendelea kumchukua mtu mwingine na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo ndio kilichotokea, mkataba wangu umeisha, ila hakuna kitu chochote ambacho nimeyumba kwa sababu video, ngoma zinaendelea kufanywa kama kawaida, na ngoma nyingi sana store, na ngoma kubwa ambazo ni targets zangu tu mwenyewe naendelea kuzipanga ili zitoke.